We are going to recruit kila mtu, mtoto kwa msichana, mama kwa mzee, angalau ako na miaka 18. Au wote tunataka waingie katika ANC na tena wakuwe voters, kwa sababu kuna wengine wako members na lakini they are not voters. Tunataka wote muingie kwa chama na tena muingie muandikishe kupiga kura, na tutakuwa tuna watu wa ANC na watu wa IEBC wakiandikisha new voters and ANC members, namna hivyo. Na mnakubali kukuwa members? Mtakubali kukuwa ambassadors wa Musalia Mudavadi? Mmekubali kuwa ambassadors wa Adagala? Mmekubali kuwa ambassadors wa Mama Miradi Florence? Tunataka tutembee hapa.
Mkiniona hapa, mumeona Sisco Mbindi. Yeye ni kichwa, mimi ni shingo. Sitawachosha na mengi, wameimba wimbo hapa ni ANC. Wamama, najua tukishikana mkono ANC itabamba. Wamama, msidanganywe. Hapa nyumbani ndio tumetoa kiongozi ambaye ni Musalia Mudavadi na chama chake ni cha ANC.
Tunataka tuimbe wimbo wa ANC. Wamesema ujivunie chako, usijivunie cha mwingine. Kwa miaka mingi sana sana kwali kwahenza kumazi kunaanza yera ndio na kwali kwagotera wenira. Yangu tu ni kuwasihi wa mama mundata kugada ku safari hii tusidanganywe, tusipoteze hata kura yetu mo.
Tunataka tuonyeshe watu wa Western ya kwamba raundi hii watu wa Vihiga wako ndani ya ANC na wako ndani ndani ndani. Nyinyi wamama ndio mtafanya chama kitambe. Nyinyi wamama vile mlinishika mkono mkanipatia nafasi ya kuwa kiongozi, nyinyi ndio mtafanya viongozi wengine wapate nafasi kwa chama cha ANC. Wamama wakisimama, nchi mzima imesimama.
Nataka niwaambie nyinyi, Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuwa kiongozi wa Sabatia, na wakati alitoka aliacha Sabatia ikiwa stable. Wewe kwa wakati wako ukikuwa kiongozi, heshimu viongozi wengine ambao walikuwa, si ndio? Na wewe ukishakuwa kiongozi usifikirie wewe ni alpha and omega. Ujue muda wako utakuja na utaenda, mwingine atakuja, si namna hiyo? Lazima raundi hii tuheshimiane na tuheshimu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tuheshimu chama cha ANC, si ndio?
Mlipiga kura kwa fujo na mkasema hapa penye Musalia ameenda, hapo ndio sisi tunafanya nini? Na tulikuwa tunawaahidi, tunasema hivi, hii serikali ikijengwa lazima mtoto wetu Musalia atakuwa hapa, lazima mtoto wetu Wetangula atakuwa hapa. Jameni, wako ama wako? Si wako? Hata juzi mmeona sasa mheshimiwa ambaye alikuwa MP wa hii sehemu alikuwa anaitwa Goi, sasa yuko ndani ndani ndani, si namna hiyo? Na yeye sasa anasimamia majeshi.
Kwa hivyo ile zawadi nitawapatia mpokee, ni kidogo lakini mpokee.